Karibu tena mtazamaji. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kukoma mpya wa ODM katika kaunti ya Busia. Odinga aliendelea kuishtumu serikali kwa kukosa kupunguza gharama ya maisha. Odinga amekuwa kwenye msururu wa mikutano ya kuimarisha ngome zake za kisiasa akianza na eneo la Nyanza na sasa Magharibi, wiki ijayo akitarajiwa kuwa sehemu ya Pwani. Mwanahabari wa masuala ya siasa Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Katika siku yake ya kwanza ya ziara ya eneo la Magharibi, kinara wa ODM Raila Odinga aliamua kukita kambi katika kaunti inayotajwa kuwa na wafuasi wengi zaidi wa ODM nchini. Odinga akiandaa mikutano kadhaa na wanachama wa ODM katika maeneo ya Malaba katika kaunti ya Busia, aliwarai wa Kenya kujiunga na chama chake cha ODM.
Busia ndiyo kiherehere ya chama cha ODM.
Odinga alianza kwa kurejelea zogo la mahakama, akimkashifu Rais William Ruto kwa kuendeleza vita dhidi ya mahakama.
Wanazidi kupora hapa na pale, wanasema wanatoa ushuru ili wajenge we nyumba. Wewe umeuliza wa nyumba, umeuliza hao nyumba, unataka chakula, unataka nyumba. Hawa jamaa hawaelewi. Yeye sasa kuna deni hapa, kuna deni hapa, anakwenda kukopa pesa ili alipa deni. Anachukua deni pande hii ili alipe deni hii. Hiyo ni kazi ya ujinga hiyo.
Odinga aliongeza kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kuboresha maisha ya Wakenya.
Kwa upande ya matibabu, dawa hakuna kwa hospitali. Si dawa hakuna kwa hospitali. Kwa upande ya elimu, watoto wamekwama nyumbani, hakuna basari. Hapa mko na basari? Mna basari hapa? Si hakuna, si hakuna. Kwa hivyo hawa jamaa wanasema mambo mengi, wanabweka mingi zaidi, pa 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 pa. Ahadi hii tutafanya hii, barabara hii tutatengeneza, hii mradi hapa tutaleta hii industrial park hapa, hii maji itakuja hapa.
Kiongozi huyo amekuwa katika harakati za kuimarisha chama chake cha ODM katika siku za hivi punde. Wiki iliyopita alianza na ngome yake ya Nyanza, akiongoza shughuli hiyo katika kaunti za Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori, Kisii na Nyamira. Odinga anatarajiwa kupiga kambi katika kaunti za Vihiga na Bungoma wiki hii kabla ya kuelekea Pwani kwa mikakati sawa. Mikakati mipya ya Odinga inajiri siku chache tu baada ya kuwa na kikao cha faragha na kiongozi wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi, ikiashiria ushirikiano mpya wa kisiasa na uwezekano wa kiongozi huyo kusalia kwenye ulingo wa siasa hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, mkewe Rais William Ruto, Mama Rachel Ruto.